Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Beryl Lombani nikiwa hapa London. Jamii ya kimataifa kwa ushirikiano na Shirika la Afya Duniani imezindua mpango wa kuharakisha juhudi za kupata dawa za kutibu ugonjwa wa COVID-19 pamoja na namna itakavyosambazwa kwa kila mtu. Mkurugenzi mkuu wa WHO anasema jitihada kubwa zaidi ya kiafya katika historia inahitajika ili kuangamiza magonjwa ulimwenguni.
And we're coordinating a global trial.
Tunafanyia kazi majaribio ya matibabu mifumo minne kote ulimwenguni tukiangazia usalama na ufanisi wao dhidi ya COVID-19. Dunia nzima inahitaji kwa haraka.
And it needs them.
Tutakuwa na taarifa zaidi kuhusu juhudi hizi za kupata chanjo baadaye kidogo, lakini kwanza tuanze kwa kutazama takwimu mpya kabisa za janga la corona duniani. Idadi ya watu waliothibitishwa kuambukizwa kote ulimwenguni sasa imepita milioni 2.700,000. Zaidi ya watu 190,000 wamefariki dunia kufikia sasa. Barani Afrika, maambukizi mapya yamefika zaidi ya watu 27,000. Lakini kuna habari njema kutoka Korea Kusini leo ambapo taifa hilo limetangaza saa 28 za kutokuwepo na kifo chochote. Hii ni mara ya kwanza ndani ya kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja. Wagonjwa 6 pekee wapya ndio waliosemekana kuambukizwa siku ya Ijumaa. Idadi ndogo zaidi tangu mwezi wa pili. Idadi ya vifo Korea Kusini ni ndogo kuliko sehemu nyingine, na maafisa wanasema huenda ni kwa sababu ya kubaini mapema kutokana na kufanya vipimo bila kuweka amri ya kukaa nyumbani. Marekani hata hivyo imeshuhudia moja ya siku mbaya za janga hili baada ya zaidi ya vifo 3,000 kutokea katika saa 24 zilizopita. Idadi kamili nchini humo ya waliofariki dunia ni karibu watu 50,000. Kumekuwa na shutuma nyingi kutoka kwa wataalam wa afya baada ya Rais Donald Trump kusema virusi vya corona huenda vinaweza kuteketezwa kwa kujichoma kwa dawa za kuua vijidudu au kemikali nyingine au kutumia mwanga mkali mwilini. Watengenezaji wa bidhaa za kemikali wameonya kuwa bidhaa hizi kamwe zisitumike kwa kunywa au kujichoma kama sindano, huku baadhi ya wataalam wakisema matamshi ya Bwana Trump hayakuwa na busara. Wataalam wa utawala wa Trump walisema awali hawakusikia matamshi kuhusu matumizi ya mwanga mkali. Wakati huo huo, Rais wa Marekani amezungumza na viongozi wawili barani Afrika kuhusu jinsi wanavyokabiliana na janga la corona. Katika mazungumzo hayo ya simu na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Cyril Ramaphosa wa Africa Kusini, Rais Trump amesema atazisaidia nchi hizo mbili. Rais Ramaphosa naye ametangaza kulegeza masharti ya kutotoka nje kuanzia mwezi ujao, akizungumzia kuhusu hofu ya uchumi. Kuanzia Mei Mosi, baadhi ya biashara nchini humo zitaruhusiwa kufungua tena na thuluthi moja ya wafanyikazi wanaweza kurejea kazini. Baadhi ya shule pia zitafunguliwa tena, lakini zitaruhusiwa kuwa na wanafunzi wachache darasani. Watu wengi bado wanaomba kusalia nyumbani na mikusanyiko ya umma bado imepigwa marufuku. Katika hatua nyingine, shirika la afya duniani WHO limeshutumu Tanzania kwa jinsi inavyokabiliana na virusi vya corona. Kwa mujibu wa WHO, kuchelewa kwa Tanzania katika kuchukua hatua kali huenda ndio kumesababisha idadi kuongezeka kwa kasi katika kipindi kifupi. Mkurugenzi wa WHO barani Afrika amesema kuna wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ugonjwa katika taifa hili la Afrika Mashariki. Mpaka sasa kuna wagonjwa 284 waliothibitishwa na watu 10 wamefariki.